Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyoelewa, tuko kwenye season ya likizo na ni la msingi kwamba vijana wetu wakati kama huu wapate kupata ujuzi ambao utawasaidia kimaisha. Kuna wengi ambao wamemaliza standard 8 watakuendelea mbele inshallah, na kuna wengi ambao wamemaliza form 4. Kwa hivyo tutafute masomo gani na elimu gani tutapatia vijana wetu, na katika kuwapatia hii elimu hakuna elimu zaidi kama yale mambo ambayo tunatumia kila siku. Tuna elimu ya electrical and domestic installation ambayo hakuna ambaye hatumii umeme. Kuna refrigeration and air conditioning ambazo ziko majumbani mwetu, maofisini mwetu. Kuna car air conditioning ambazo mtu kijana akiwa yajua. Kuna domestic appliances, fridge, freezer. Hivi sasa laundry machine yako ikiharibika, hatuna mafundo laundry machines. Kuna mambo mengi ambayo ya kifundi ya upande wa umeme vijana hawana ujuzi, na sasa tuna 6 weeks intensive training ambayo inahakikisha kwamba vijana hawa watakuwa na ujuzi wa mambo mengi, watakuwa na ujuzi wa kutengeza air conditions za magari, air conditions za ofisi, wiring ya nyumba, microwaves, blenders. Vifaa hivi na masomo haya ni very expensive, ni above 75,000. Lakini tumetengeza crash course ambao tayari ambao wale wameshasoma wana benefit hivi sasa, ni mafundi wako busy, wanajulikaniwa mitaani, ni watu ambao kwamba sasa wanakuwa reliable na dependent member kwenye community, wanategemewa, ni tegemeo katika community katika wiki 6 tu, na kuna full course baadaye. Kwa hivyo vijana tuwaleteni wapate huu ujuzi, alafu tutafanya kuwaita Mombasa mzima, Makadara Grounds, muyote mwenye kifaa chake alete atengezewe free of charge. Tushafanya mbeleni, na ukifuatilia katika Abu Shuraim na ama Iqra Youth Foundation utaona zile past events za wale vijana walivyokuwa na furaha wakitengeza hivi vifaa, hivi sasa wanajiamini. Kwa hivyo kuna intake iendelea tarehe 15, intake inaanza. Yoyote atakaye kumsajili vijana, classes zaanza Disemba hii tarehe 15, usajili waendelea hivi sasa, na tufanye bidii, tupige simu ili tuweze kuwasajili vijana. 15th December classes zianze, waendelee, wasipoteze muda huu wakati wa likizo, wapate ilmu ambao kwamba maishani mwao hawatasahau wazazi wao wala hawatasahau ule ujuzi utakaowafaa. Pili, tuna vijana ambao kwamba wamesoma full course na hivi sasa wamefanya bidii na wamefanya vizuri, na lakini kusikitisha ni kwamba baada ya miezi 6 bidii ile walioifanya wanataka kwenda kufanya mtihani, lakini kitu kimewakwamisha ni shilingi 7,500 ya examination fee ambao hawakuweza kutimiza. Kwa hivyo tuwaomba tusaidiane. Vijana wenyewe ilikuwa ni 53, lakini tumefanya njia zetu, tumepunguza, wamebaki vijana 21. Tuweze kuwasaidia hawa vijana, every student ni 7500. Jitolee uweze kuwasaidia, mtu afanye bidii, ende mbio, akifika sakafuni kushuka ndo ashindwe, kwa sababu jambo kama hili litawavunja moyo kwa bidii walioifanya. Kwa hivyo tuwasaidie ili waweze kufanya next time enrollment, ili wapate kuwa na shahada hata wao kwa ile bidii walioifanya. Kwa hivyo kwa jumla tuwahimize vijana waje wa join, wawe mafundi. Wewe ukiwa na kitu kimekuharibikia ndani ya nyumba, wale ambao washasoma, hakuna kitu kilichoharibikia kinachoharibikia ndani ya nyumba wakashindwa kutengeza. Kwa nini mtoto wako asifanye hivyo? Kwa hivyo kwa haya mengi au machache, tuomba kwanza tuwahimize vijana waje wasome, na hawa wengine ambao kwamba wamebakia kufanya mtihani tuwasaidie na mchango ili waweze kufanya mtihani wao, ili na wao pia wapate kupata shahada ya kujinaki kwa kuwa wao wameshasoma pia. Kwa haya mengi au machache, kwa namba zetu ni 0726 967574, 0726 967574, na inshallah min alfaizin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.